Hali ni tete na ni mbaya kwelikweli pale maeneo ya Jangwani mara baada ya ongezeko la wachezaji wenye majeraha, wachezaji muhimu wenye majeraha ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Na hapa tunazungumza pia ongezeko la wachezaji watatu ndani ya klabu ya Yanga ambao ni first 11 ya kocha Gamondi. Hapa namzungumzia Stephane Azizi Ki, namzungumzia Djigui Diarra, lakini pia namzungumzia Dickson Job. Tayari wao wameongezeka katika orodha ya wachezaji ambao watazikosa mechi kadhaa za ligi kuu, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Stephane Azizi Ki hali yake si nzuri kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kutamatisha game dhidi ya Namungo pale Luangwa kwa hao Thousand Killers ameumia, na inasemekana kwamba mkono ndio kiungo ambacho kinamsumbua, na mara baada ya jopo la madaktari kulifanyia kazi swala hilo, wamekuja na majibu au na ripoti maalum ya kwamba Young Africans itakosa mechi takriban Stephane Azizi Ki atazikosa mechi takriban sita, tatu za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia no, nne za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tatu za klabu bingwa barani Afrika. Na kimsingi the same to Djigui Diarra, hicho ndicho nacho ambacho kimsingi yeye anasumbuliwa pia na mkono mara baada ya mechi ngumu iliyopigwa pale kwa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa ni Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Mchezaji huyo pia alipata hitilafu, alipata maumivu ya mkono, na kwa namna moja ama nyingine unaona ni jinsi gani wachezaji hawa wamekuwa na muhimili mkubwa, wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga, na kukosekana kwao pengine kunaweza kukatetelesha Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Na of course ni majeraha tu, kitu ambacho pekee ni jambo au ni janga pekee ambalo limekuwa likiwasibu na limekuwa likishusha viwango vya wachezaji wengi duniani kama si Tanzania kwa ujumla. Na of course hiki ni kitu ambacho pengine jopo la madaktari wa Yanga wanatakiwa walifanyie kazi kweli kweli, kwani mbio za ubingwa wa ligi kuu bado ni mbichi na kila timu inahitaji matokeo mazuri. Tunaona hivi sasa kinachotokea kwa upande wa Simba Sports Club sio kizuri, na hii ni kutokana na ukosefu wa wachezaji bora ndani ya kikosi hicho, na itapofikia hatua basi wachezaji wa Yanga wale muhimu au wachezaji wale bora wa Yanga kuwa nje ya mechi kadhaa, pengine pia kinaweza kikawakuta kama hicho ambacho kinawakuta hivi sasa watani wao wa jadi Simba Sports Club. Na hapana shaka hakuna mtu ambaye afahamu bora ama mchango mkubwa wa Stephane Azizi Ki, hakuna mtu ambaye afahamu bora au mchango mkubwa wa Djigui Diarra katika eneo la goalkeeping. Of course ni wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi ya msingi, na wachezaji ambao wana fight hard kwa ajili ya kikosi hicho cha Yanga, na mara nyingi wakiwa wamekuwa wakigive the best, na hapana shaka hili ni pigo kweli kweli kwa upande wa Young Africans, na pengine taarifa rasmi na taarifa za kuaminika juu ya wachezaji wengine wanaoendelea vizuri zitatolewa katika kurasa rasmi za klabu hiyo, lakini hizi ninazokupasha hapa sasa ni taarifa ambazo tayari ziko wazi na ni taarifa za kuaminika juu ya ukosekanaji wa wachezaji takriban 8 hivi sasa tunaozungumzia first 11 ya Yanga. Na of course ni pigo kweli kweli kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ni pigo ambalo kimsingi Yanga anatakiwa wanalo makini waweze kulitamatisha haraka iwezekanavyo, na pengine.